Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukweli Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda hii nchi. Ukweli Raila Amolo Odinga alijua kucheza opposition na alijua kucheza serikali. Mtoto. Kumbe Raila Amolo Odinga alijua kucheza hii siasa. Sasa hii hapa tulikuwa na Africa Reward Summit ilikuwa inafanyika hapa, ambao mapresident wengi wa Afrika wamekuja, na pia president wa nini amekuja, president wa France. Alafu opposition wote wajaenda, wote wajaenda mpaka Kalonzo, kwa sababu sasa Kalonzo anafuata akili ya Gachagua. Kalonzo anafuata akili ya Gachagua. Mimi nashangaa na watu. Kumbe Raila alikuwa mwanaume. Raila angekuwa haya angekosa hiyo nini, angeenda. Angeenda. Hao wamekataa kuenda. Wanagani wanapamishi Ruto? Au wanagani wanapamishi France? France iko mbele bwana. France don't need you. You need France. France president don't need you. You Africa, you need France. Or you Kenya. France can survive without you. So ukiona unafanya kitu kama hiyo unaona unapamishi Ruto. Hiyo si kitu ambayo ni big deal. Yaani Kalonzo hajaenda. Na vile yeye amekuwa international, ameenda kuweka mapeace. Watu nasema Kalonzo alienda kuweka peace wapi, alienda wapi, alienda wapi? Kwa sababu sasa nyinyi mnachukia. Yaani nyinyi mnachukia Ruto njia nyingine haitasaidii. Kwa sababu hata Ruto akitoka leo, Kenya haiwezi change leo. Hata Ruto akikufa saa hii, Kenya haiwezi change leo. Kwa sababu gani? What Ruto is doing now ni vitu ambavyo ingefanywa 10 years ago, 20 years ago. Hizi deni ambazo ziko sahi, kama ingekuwa wanataka kulipa, wangelipa 20 years ago. Kwa sababu wale wamechukua hizi deni wako tu wanatembea. Wale wamechukua hii deni wako na wanatembea, na sasa hii watu wanasema hao ni malaika. Hebu ni maji. Wale ambao walichukua hizi deni wako tu wanatembea, ni ma president, baba yake amekuwa president, yeye pia amekuwa president. Na watu wana support tu yeye bado. Watu bado wanamtetea akiongea upuzi. Watu bado wanamtetea akiongea ujinga. Wako tu. So wakikakata kwenda kwa hiyo meeting imefanyika hapa, wanagani wanaonyesha Ruto tuko na nguvu, wanaonyesha Ruto tuko na nini. Hizo ni wasting time. Wasting time sana. Hiyo inaitwa utoto. Na utoto kama hii hakuna mahali unapeleka. Utoto kama hii uko nayo nyinyi, hakuna mahali unapeleka hata kidogo. Utoto nyinyi uko nayo, hakuna mahali inawapeleka kabisa. Utoto ya kuonyesha Ruto hatukuji kwa hiyo meeting imefanyika hapo KICC ambao mapresident wote wamekuja, hao wamekataa kwenda. Malida wote, viongozi wote, wadosi wote wa Afrika wamekuja, hao wamekataa kwenda. So wanataka kuleta Ruto, hao wanaweza, wanataka kuleta Ruto wako na nguvu, wanataka kuleta Ruto, hao ndio wanajua kudeal na opposition. Bure kabisa.